Sky TV.
Kutoka Dodoma, Tanzania, hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua rasmi kiwanda cha majaribio ya uchenjuaji wa madini ya urani kilichopo wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma. Kimataifa, takribani askari watano wa Sudani Kusini waliuawa mapema wiki hii na jeshi la Uganda katika mapigano yaliyozuka kwenye mpaka wa nchi hizo mbili. Na katika habari za michezo, Chalamila kutoa mabasi 500 katika michuano ya CHAN. Hujambo mtazamaji na karibu sana katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukuletea uchambuzi wa dakika 60 wa habari za kitaifa, kimataifa, michezo, biashara, bila kusahau utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Fredy Cheti. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kuwa kukamilika kwa kiwanda cha majaribio ya uchenjuaji wa madini ya urani kilichopo wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma ni hatua ya kimkakati itakayoifanya Tanzania kuwa miongoni mwa wazalishaji 10 wakuu wa urani duniani, rasilimali muhimu katika uzalishaji wa nishati safi. Mindi Joseph ana taarifa kamili.
Akizungumza mbele ya wananchi mara baada ya kuzindua rasmi kiwanda hicho, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amesema mradi huo ni sehemu ya utekelezaji wa dhamira ya serikali kuifanikisha Tanzania katika uchumi wa viwanda unaojitegemea, huku akisisitiza kuwa kila hatua ya utekelezaji itazingatia viwango vya kimataifa, usalama wa afya na mazingira. Mradi huo wa Mto Mkuju unatarajiwa kudumu kwa zaidi ya miaka 20 ya uzalishaji, na katika kipindi hicho Tanzania itanufaika kwa uwekezaji wa takriban dola za Marekani bilioni 1.2, ajira za muda mfupi zipatazo 3500 hadi 4000.
Tanzania itakuwa kwenye ramani ya dunia kama moja kati ya wachangiaji 10 wakubwa au wakubwa zaidi wa malighafi hii muhimu ya nishati safi. Mradi huu wa majaribio ni sehemu ya utekelezaji wa dira yetu ya kuifanya Tanzania kuwa taifa lenye viwanda na kufikia matarajio ya uchumi wa kati ngazi ya juu unaojitegemea. Kiwanda hiki cha majaribio ni sehemu ya utekelezaji wa mikakati yetu ya kuhakikisha tunatumia madini haya kwa manufaa ya Watanzania wote kwa kuzingatia usalama wa kiafya, kimazingira na kufuata viwango vya kimataifa. Hakuna kitakachopungua. Mradi huu utatekelezwa kwa kufuata maelekezo ya utafiti wetu wa kimazingira, lakini pia viwango vya kimataifa. Ndugu wananchi, nimetembelea mitambo ya uchenjuaji mchana wa leo au uchenjuaji wa madini ya urani na kujionea wenyewe namna ambavyo mwekezaji amejipanga katika uongezaji wa thamani ya madini haya. Huu ni mchango mkubwa katika juhudi za serikali za kuhakikisha kuwa madini yetu yanatoa mchango mkubwa katika kuzalisha ajira na kujenga uchumi wa taifa. Tathmini iliyofanywa inaonyesha kuwa mradi huu utakuwa na uhai wa uzalishaji kwa muda wa zaidi miaka 20. Katika kipindi hicho, Tanzania itapata manufaa na faida zifuatazo. Moja, uwekezaji wa fedha za kigeni unaokadiriwa kufikia kiasi cha dola za Marekani bilioni 1.2. Hizi ndizo fedha zitakazowekezwa kwenye mradi huu. Lakini pili ni ajira. Ajira zinazopata 3500 mpaka 4000 katika kipindi cha ujenzi wa miundombinu. Ajira za kudumu zitakuwa 750 na ajira nyingine 4500 kutokana na shughuli nyingine katika eneo la mradi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abasi amesema uzinduzi wa kiwanda cha majaribio cha uchenjuaji wa madini ya urani ni mradi wa kimkakati unaobeba matumaini makubwa kwa mkoa huo na taifa kwa ujumla.
Mradi huu unakadiriwa kuwa na mchango mkubwa katika kuongeza pato la taifa, kuongeza ajira kwa vijana wetu na kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi, hasa katika sekta ya elimu, afya na miundombinu. Tunatambua, Mheshimiwa Rais, jitihada kubwa zilizofanywa na serikali yako kupitia taasisi mbalimbali Katika kuhakikisha kuwa hatua za utekelezaji wa mgodi huu zinafanyika kwa kuzingatia sheria, usalama wa mazingira na ustawi wa jamii inayozunguka eneo la mradi. Tunawashukuru sana wenzetu wa kampuni ya Mantra Tanzania kwa ushirikiano mzuri walioonyesha hadi sasa. Mheshimiwa Rais, Ruvuma ni mkoa wenye fursa nyingi za uwekezaji katika sekta ya madini, kilimo, mifugo, utalii na viwanda. Uwepo wa mradi mkubwa kama huu ni kichocheo cha maendeleo mapana. Tunaahidi kuendelea kuweka mazingira rafiki kwa uwekezaji huu, tukihakikisha wananchi wetu wanashirikishwa ipasavyo katika miradi yote.
Madini ya urani hutumika katika uzalishaji wa umeme, tafiti za jiolojia na matumizi ya kisayansi na kitabibu na matumizi mengine, na mradi huo ni msingi wa uanzishaji wa kiwanda kikubwa cha urani Afrika Mashariki. Mindi Joseph, Sky TV.
Asante sana Mindi Joseph kwa undani wa taarifa hiyo. Tutazame taarifa nyingine. Wateuliwa wa nafasi za ubunge na udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Songwe wametakiwa kufanya kampeni zao kistaarabu kwa kipindi cha siku 5 za kuomba kura kwa wajumbe ili kuepuka kuvunja kanuni na katiba ya chama hicho. John Kiango kutokea mkoani Songwe ana ripoti kamili.
Wito huo umetolewa na katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa CCM mkoa wa Songwe, Mwalimu Yusuf Ali, wakati akitangaza majina ya wagombea walioteuliwa kuwania nafasi ya udiwani katika kata mbalimbali mkoani humo.
Tunawaasa wagombea, bado tuko kwenye mchakato wa ndani ya chama. Kampeni tunazoenda kufanya tunategemea zitakuwa ni kampeni za kistaarabu. Kanuni zetu zinakataza kufanya kampeni za kupakana matope, propaganda za ajabu, kusingiziana, kutengenezeana ajali ni vitu ambavyo tutakuwa makini sana kuvifuatilia. Kwenda kwenye michakato ya kampeni, lakini baadaye wataingia kwenye kura za maoni. Vitendo vyovyote vitakavyoonekana vya uvunjifu wa kanuni zetu, ikiwemo rushwa, matumizi mabaya ya madaraka, lakini vile vile ikiwemo kampeni za kupakana matope, hatutaweza kuwavumilia. Sasa mtu asije akalaumu, kwa sababu baada ya kura za maoni kutakuwa na michakato tena ya vikao. Kwa madiwani wataanzia kwenye kata kuanza kutoa recommendations, inakwenda kwenye wilaya, inamalizia kwenye mkoa, kwa maana halmashauri kuu ya CCM ya mkoa. Lakini kwa wabunge itaanzia kwenye wilaya, wabunge wa majimbo, wilaya, inakuja mkoa, kamati kuu, inamalizia halmashauri kuu. Wabunge wa viti maalum inaangia kamati yao ya utekelezaji ya wilaya, inaenda mkoani. Tunafahamiana, kamati ya utekelezaji ya mkoa, maana tunazungumzia wabunge viti maalum, kamati ya utekelezaji ya mkoa inaenda kamati ya siasa ya mkoa, jambo linapanda juu. Kwa hiyo tusije tukalaumiana.
Aidha, Mwalimu Yusuf amewataka wanachama waliokosa uteuzi wa kuwania nafasi za ubunge na udiwani kutokukata tamaa, akisisitiza kuwa bado kuna fursa nyingi ndani ya chama hicho.
CCM ni chama chetu sote, na kwa wale ambao hawajabahatika kuteuliwa tunawaambia wawe na subira. Chama ni kikubwa, nafasi zilikuwa ni chache, haisingefaa kuteua watu wote. Kwa hiyo kanuni ilikuwa inaelekeza wateuliwe hawa na hawa ndio watatuwakilisha kwa sasa. Haina maana kwamba wao ni bora kuliko wengine ambao hawakuteuliwa. Ni wakati wao, nafasi ni yao, tusubiri mambo mengine.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Tukisalia hapo mkoani Songwe, viongozi wa vyama vya ushirika pamoja na AMCOS wametakiwa kutekeleza majukumu yao pamoja na kuhamasisha wakulima wa zao la kahawa kuhakikisha wanasimamia kikamilifu uendelezaji wa zao hilo wilayani Mbozi mkoani Songwe ili kuweza kuwasaidia wakulima kupata masoko ya ndani na nje ya nchi. Taarifa yake Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Mbozi Hamadi Mbega wakati wa uzinduzi wa kadi janja kwa wakulima wa kahawa ambayo imelenga kuwasaidia wakulima kupata pembejeo za kilimo kwa bei elekezi ya serikali.
Fanya juhudi mbalimbali kuhakikisha kwamba zao la kahawa kwenye mkoa wetu wa Songwe linaendelea kufanya vizuri kupitia kuboresha mazingira ya wakulima wetu kwa kujenga miundombinu ili waweze kufikika kwa urahisi na kupata masoko ya uhakika ya zao lao la kahawa. Zaidi ya 80% ya mapato yetu yanatoka kwenye kilimo, na katika 80% hiyo 40% ni zao la kahawa. Nitoe wito kwa viongozi wote wa AMCOS, maafisa kilimo, wakaguzi na vijana mnaokwenda kusajili Tekelezeni jukumu hili kwa weledi mkubwa, uaminifu na uadilifu, kwani zoezi hili ni msingi wa mustakabali wa sekta ya kahawa hapa nchini.
Meneja wa bodi ya kahawa kanda ya Mbeya Ezekiel Mwakyoma amesema wilaya ya Mbozi inaongoza katika uzalishaji wa zao la kahawa, hivyo amewataka wakulima kutumia fursa hiyo kuweza kupata masoko nje ya nchi. Huku mkurugenzi wa kampuni ya Base Tech Mohamed Shaw amesema ametoa mafunzo kwa vijana zaidi ya 160 watakaoshiriki katika zoezi la uchukuaji wa majira nukta, hivyo amewasihi wakulima kujitokeza kwa wingi kujisajili.
Wilaya ya Mbozi inaongoza katika uzalishaji kwa kanda yetu nzima ya Mbeya. Kwa hivyo basi wakulima ambao wanajihusisha na kilimo cha kahawa kwetu sisi tunaona ni fursa kwao, kwa sababu kwanza inakwenda kufungua fursa za masoko nje ya nchi kama nilivyosema, lakini pili watakuwa na nafasi ya kupata pembejeo kwa urahisi.
Na vijana takriban 160 ambao watashiriki katika zoezi la uchukuaji wa majira nukta, na vijana hawa tumewatoa maeneo hayo hayo ambao wakulima wapo. Tunatoa wito kwa wakulima wajitokeze wapate kusajiliwa. Usajili ni bure na watapata fursa ya kuweza kuliendea soko kwa sababu tayari maeneo yao yote yatakuwa yanafahamika na wanaweza kupata hata bei shindani sokoni.
Meneja udhibiti wa mbolea kanda ya Nyanda za Juu Kusini amesema kupitia utolewaji wa kadi janja utaweza kuisaidia serikali kutoa mbolea sahihi, huku mmoja wa wakulima akatoa ombi hili kwa serikali.
Mkoa wetu wa Songwe tuna kaya zaidi ya 176,000 ambazo zimekwisha kusajiliwa katika mfumo wa ruzuku, ambao sisi kama mamlaka ya udhibiti wa mbolea tumepewa hilo jukumu la kusimamia na kuratibu utekelezaji wa mpango wa ruzuku kwa kushirikiana na sekretarieti za mikoa na serikali za wilaya kule chini. Kwa mkoa wa Songwe sasa tunaanza na wakulima wa kahawa, kwa maana wanaenda kutambuliwa, watapewa zile kadi janja, maeneo yao yanaenda kupimwa na zile GPS kutambua ukubwa wa mashamba yao. Sasa kupitia hilo sasa inaenda kuisaidia serikali kwamba tunatambua wakulima wa kahawa na ukubwa gani wa mashamba, hata pembejeo hizo tunazopanga za ruzuku tunajua tuwahudumie kwa kiwango gani.
Wakulima wapo wengi ambao wako vijijini wanapata shida, hususan wale ambao ni wakulima wadogo wadogo walioko vijijini sana, tofauti na wale wakulima ambao wako sehemu za senta, mjini, kwenye kata. Tulikuwa tunaomba serikali ingeweza kuendeleza hili swala la upande wa namba za utambulisho wa kupata hizi pembejeo ili kusudi huyu mkulima aweze kujijenga zaidi.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, Upendo Kibetile, Sky TV.
Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na tulionayo siku huu ni pamoja na mahakama ya mkazi Kisutu ya hakimu mkazi Kisutu imepanga Agosti 13 mwaka 2025 kutoa uamuzi juu ya hoja zilizoibuliwa baina ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu na upande wa serikali katika kesi ya uhaini. Naam, karibu tena mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Sky TV na unatazama Ulimwengu wa Habari. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepanga mnamo Agosti 13 mwaka 2025 kutoa uamuzi juu ya hoja zilizoibuliwa baina ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu na upande wa serikali katika kesi ya uhaini. Taarifa ya Sofia Daudi inafafanua zaidi.
Kesi ya Lissu imetajwa leo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga, ambapo jopo la mawakili wa upande wa jamhuri uliongozwa na Nasoro Katuga, huku Lissu akijitetea mwenyewe.
Hawaji kukuomba ahirisho lingine, wanakuja kusoma maelezo ya komito kama ulivyo waamuru tarehe 15 iliyopita, kama ulivyotuamuru wote. Ulituambia tuje tumejiandaa. Mimi nimekuja nimejiandaa, nina statement ya kurasa 102 za maelezo yangu kwa mambo yao. Nimejiandaa kama ulivyoamuru. Wao wanakuja kukuambia ahirisho, ahirisho, ili wakubalie kama ambavyo umewakubalia siku zote. There is collusion. I charge collusion ya mahakama kwa huu mchezo. Kama hakuna collusion, wakatalie for once.
Mbali na hoja nyingine, Lissu aliiomba mahakama hiyo kutupilia mbali kesi hiyo, ikiwezekana kuifuta kutokana na upande wa jamhuri kuichelewesha licha ya upelelezi kukamilika.
Kwa upande wake, wakili Katuga aliomba mahakama hiyo iahirishe kesi kwa kuwa wanasubiri uamuzi wa Agosti 4, 2025 katika Mahakama Kuu ya Tanzania juu ya hatma ya maombi yao ya kuwalinda mashahidi kama yatakubaliwa ama la.
Sitatoa maamuzi madogo, naahirisha mpaka tarehe ijayo. Hoja zilizotolewa na pande zote mbili ni zinahitaji muda wa kutosha, kwa sababu pia authorities ambazo zimekuwa cited zimekuwa ni nyingi na zimekuwa zinajirudia rudia nyingine, mahakama inahitaji muda. Kwa hiyo leo hii nitaahirisha, lakini upande wa jamhuri nafikiri mmesikia hoja za mshtakiwa, sawa sawa. Yeah. You have to take it with a very serious note. Kama hiyo application ipo High Court, kama upelelezi umekamilika, hakuna sababu ya hili shauri kuendelea kuwa linaahirishwa muda mrefu. Sawa sawa. Yeah. Kwa hiyo ninaahirisha hii shauri mpaka tarehe ijayo, lakini sitegemei kama mtakuja tena na hizi hizi hoja, sitegemei kwa kweli, sitegemei. Kwa hiyo tarehe ijayo, kabla mahakama haijatoa maamuzi haya madogo, wakili wa serikali baada ya kutambulisha jopo lako tanieleza mahakama hii status ya hilo shauri la Mahakama Kuu.
Kutokana na mvutano huo uliochukua takribani saa 1:30, Hakimu Kiswaga alisema katika kesi hiyo Lissu anakabiliwa na shtaka moja la uhaini akidaiwa kutenda kosa hilo Aprili 3, 2025 kwa madai ya kuhamasisha kuzuia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sofia Daudi, Sky TV.
Wamiliki wa vituo vya kulea watoto mchana maarufu kama Day Care Centers mkoani Arusha wametakiwa kujitokeza na kushiriki katika kliniki ya usajili inayoendelea mkoani humo kwa siku 7, hatua ambayo inalenga kuhakikisha vituo hivyo vinatambulika rasmi kisheria na vinafuata miongozo ya serikali. Kutokea mkoani Arusha, Amina Ngahewa ana taarifa kamili.
Kliniki hiyo ya usajili imeandaliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kushirikiana na halmashauri zote za mkoa wa Arusha, ikiwa na lengo la kuhakikisha usajili wa vituo hivyo ambavyo bado havijasajiliwa rasmi viweze kusajiliwa na kuepuka kuendesha shughuli zake kinyume na taratibu za kisheria, ambapo afisa kutoka wizara hiyo Mary Mzava amesema changamoto ya kutosajiliwa inahatarisha usalama wa watoto.
Kuna changamoto mbalimbali ambazo wenzetu maafisa ustawi wa jamii wa mkoa wa Arusha wameweza kuziibua, hivyo tumeona ni fursa kubwa kuweza kusaidia kwenye eneo hilo ambapo kuna changamoto mbalimbali uendeshaji wa vituo bila usajili, lakini pia tunapata changamoto katika kupata taarifa kama wizara. Hivyo tumeona ni muhimu kutoa fursa hii ili wananchi waje kujipatia huduma hii.
Kwa upande wao maafisa maendeleo ya jamii ikiwemo Lea Mwakajobe na Beatrice Tengi wamesema kliniki hiyo inalenga kuwasaidia wamiliki wa vituo kupata uelewa kuhusu taratibu za usajili pamoja na umuhimu wa kufuata miongozo ya serikali.
Vituo vikishasajiliwa pale, watoto wanaenda kupata pale huduma, wanakuwa, inawasaidia kukua na kufikia utimilifu wao.
Lengo la usajili wa vituo hivi ni kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa zinafata kanuni, taratibu na maelekezo ya serikali katika utoaji wa huduma, hususan kama kwenye vituo vya kulelea watoto wadogo mchana kuwe na walezi wenye sifa waliosoma masuala ya malezi. Kama tunavyofahamu, vituo vya kulelea watoto wadogo mchana ni vituo ambavyo vinatoa huduma za malezi kwa watoto wale ambao wazazi wao wamekosa waangalizi wa kuangalia wakati wao wanaenda katika shughuli mbalimbali za uzalishaji mali au za kiuchumi.
Kwa upande wao wamiliki wa vituo hivyo wanahitaji hatua hiyo kama ni njia muhimu itakayosaidia kukabiliana na changamoto za usajili walizokuwa wakipitia hapo awali.
Kwanza litatupa kibali zaidi, kwa sababu tulikuwa tunaogopa hata kuweka vibao vya matangazo. Sasa unawekaje kibao hakijasajiliwa? Alafu kuna mwingine anakuja kuuliza hapa mmesajiliwa, unamwambia hapana. Yaani ni kama vile anakuwa ana uhakika, anakuwa na mashaka na kazi yako.
Lakini tukisha hii tulivyosajiliwa hivi sasa, naona pia na sisi tutapata pia watoto wengi zaidi, huduma zetu pia zitakubalika katikati ya jamii zaidi, tutapata pia na watoto.
Jambo hili linaongeza kujiamini, yani kwanza wazazi watatuamini zaidi. Kuna wazazi ambao wanakuwa labda hawaamini vitu, kituo hiki kimekaa hivi hakijasajiliwa, siwezi kupeleka mtoto wangu pale. Lakini kwa hiki serikali ilichofanya, yani tunajiaminisha zaidi, vituo vitaaminika na serikali pia itaonekana kwamba inatutambua, inatambua vile vituo.
Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Wakati kituo cha biashara na usafirishaji cha Ubungo EACLC kitarajiwa kuzinduliwa Agosti mosi mwaka huu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi kuchangamkia fursa ya kufanya biashara katika kituo hicho. Nora Damian anatujuza zaidi.
Akizungumza leo na vyombo vya habari, Chalamila amesema uwekezaji uliofanywa katika kituo hicho ni wa kimkakati na haulengi kupoka masoko ya wafanyabiashara wazawa.
Baada ya kituo hiki kuwa kimekamilika ujenzi wake, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa heshima kubwa wana Dar es Salaam kuja kuzindua kituo hiki ili kianze kufanya kazi zake kama kilivyotarajiwa au kama kilivyopangwa tarehe 1 ya mwezi wa 8 2025. Mheshimiwa Rais atakapofika katika eneo hilo, tunategemea kuwepo na wafanyabiashara waliochukua maduka kwa sasa, wafanyabiashara wanaotegemea au wanaotarajiwa kuja kuwa wapangaji wapya, pamoja na watu wengine wengi ambao tunawaalika rasmi kushiriki katika hafla hii kubwa katika uzinduzi wa kituo hiki kikubwa na muhimu kitakacholeta mapinduzi makubwa ya kibiashara ndani ya Afrika Mashariki na hata Afrika kwa ujumla. Na uwekezaji huu ni miongoni mwa uwekezaji wa kimkakati ambao umefanywa kwa ushirikiano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia halmashauri au manispaa ya Ubungo na wawekezaji kutoka nchini China. Kituo hiki kujengwa na wawekezaji kutoka China haimaanishi kwamba wamepoka masoko ya wafanyabiashara wazawa, bali kituo hiki kujengwa na wawekezaji kutoka China ni mfumo tu wa ubia ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikifanya mara kwa mara, kama watakapojiridhisha ya kuwa miradi hiyo itakuwa na tija kwa Watanzania, lakini pia itakuwa na tija ya uhusiano wa kiuchumi na diplomasia yake pamoja na uhusiano wa kimataifa na masuala mengineyo. Na nitoe wito kwa kuwaalika wote kuja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kuungana nasi katika siku hii muhimu ya uzinduzi wa kituo hiki kikubwa cha kibiashara cha Afrika Mashariki ili tuweze kufanya biashara za ndani na biashara za nje. Na nitoe wito pia kwa wale wote ambao wangetamani kuja kwa wawekezaji Tanzania wafike mara moja kwa Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi Tanzania, yaani TISEZA, ambayo awali ilikuwa ni TIC iliyoungana na EPZ.
Kituo hicho kimegharimu shilingi bilioni 282.7 huku ujenzi wake ukijumuisha sehemu 2060 za maduka na ofisi, mradi unaotarajiwa kutoa zaidi ya ajira 15,000 za moja kwa moja na ajira zisizo rasmi 50,000. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Na mtazamaji, tunahitimisha hivyo katika habari za kitaifa, na sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea ni katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Msimu wa 88 2025 umewasili, msimu pekee unaowakutanisha wakulima, wafugaji, wajasiriamali na wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi kuonesha, kutangaza na kuuza bidhaa zao kwa maelfu ya watu katika viwanja vya 88 Nzuguni, Dodoma. Sky TV inatambua nafasi yako katika maendeleo ya uchumi wa taifa, na kwa heshima hiyo tunakukaribisha mkulima, mfugaji, mjasiriamali, mfanyabiashara kutangaza nasi kwa bei ya punguzo maalum kwa msimu huu, ikijumuisha matangazo ya moja kwa moja, yaani live au mubashara kutoka viwanja vya 88 Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Nyote mnakaribishwa.
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Molovia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment wana kila kitu cha kufanya wewe ujisikie vizuri pindi unapopata mapumziko. Karibu ujionee uzuri wa Central Apartment. 0716932166, 0762906204. Nikwambie mambo yote siku ingine. Ni Central Apartment.
Sky TV. Biashara na uchumi.
Na biashara mbalimbali hasa za vyakula tukiwa tunapita kwenye masoko yetu, lakini leo tunaangazia biashara ya maua, na leo tumemtembelea Bi Roda, naye utamsikia akizungumza namna ambavyo imemfaidisha, lakini namna ambavyo anajitahidi kuendeleza biashara hii ya maua.
Ashili Makuya, naishi Nkuhungu, niko na biashara ya maua hapa. Nimeanza kama miaka 5. Biashara ya maua ina faida. Inanisaidia kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto wangu. Inanisaidia kwa kweli, ina faida, inaonekana. Kuna muda naweka status kwenye simu na kuna watu ambao wanafahamu kwamba mimi nafanya hii biashara, kwa hiyo wanakuja wenyewe nyumbani. Kwa familia kwa ujumla, kusomesha watoto, ni familia kwa ujumla. Mimi niliamua kufanya hii biashara kwa sababu kwanza maua nayapenda. Maua nayapenda. Licha tu ya kufanya biashara, mimi mwenyewe tu nikiamka asubuhi nikiyaona nafurahi.
Na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na mwenyeji wake Waziri Mkuu wa Grenada Dickson Thomas Michel na kumhakikishia kuwa Tanzania itaendeleza mahusiano kidiplomasia na kibiashara kwa manufaa ya pande zote mbili. Amesema kuwa Tanzania itaendelea kutumia jukwaa la nne la kibiashara na uwekezaji kati ya Afrika na Caribbean kama daraja la kukuza ushirikiano katika maeneo ya kipaumbele yakiwemo kilimo, uvuvi, afya na elimu ili kuwanufaisha wananchi wa pande zote mbili. Katika mazungumzo yaliyofanyika ofisini kwa mwenyeji wake jijini St. George, Grenada, Waziri Mkuu Majaliwa amesisitiza kuwa Tanzania iko tayari kushirikiana na Grenada na kubadilisha uzoefu katika teknolojia na maarifa ya kitaalamu hususan katika sekta ya uzalishaji na huduma ili kuimarisha uchumi wa viwanda na kuongeza ajira kwa vijana. Kwa upande wake, Mheshimiwa Michel amesema kuwa malengo ya nchi hiyo kupitia jukwaa la ACTIF ni kuhakikisha kuwa nchi za Caribbean na Afrika zikiwemo Tanzania na Zinajenga misingi imara ya kiuchumi kwa kukuza biashara ya pande mbili katika maeneo mbalimbali. Viongozi hao wamekubaliana kuendelea kuhimiza majadiliano ya kiserikali baina ya nchi hizo mbili na kushirikiana kwa karibu kunufaisha mikakati ya pamoja ya maendeleo, huku wakisisitiza umuhimu wa mshikamano baina ya watu wa Afrika na Caribbean kama msingi wa ustawi wa kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameambatana na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji wa SMZ Bwana Sharifu Ali Sharifu na Kaimu Balozi wa Tanzania nchini Cuba, Karibe, Marekani ya Kati na nchi za Venezuela na Guyana Bwana Wilbrod Kayombo. Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na huo na mwisho wa habari za biashara.
Biashara na uchumi.
Naam, mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na sasa moja kwa moja tunaungana na Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni
Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa, naitwa Pius Jayunga. Takribani askari watano wa Sudani Kusini wameuawa mapema wiki hii na jeshi la Uganda katika mapigano yaliyozuka kwenye mpaka wa nchi hizo mbili. Hayo yameelezwa siku ya Jumatano na maafisa wa eneo hilo. Haijabainika wazi ni nini kilichochea mapigano hayo siku ya Jumatatu kati ya jeshi la ulinzi la wananchi wa Uganda UPDF na wanajeshi wa serikali katika jimbo la Equatoria ya Kati, mapigano yaliyothibitishwa na jeshi la ulinzi la wananchi wa Sudani Kusini SSPDF. Uganda imekuwa ikihusika katika suala zima la usalama nchini Sudani Kusini na kwa muda mrefu imekuwa ikitoa msaada wa kijeshi kwa Rais Salva Kiir, ikiwa ni pamoja na kutumwa kwa vikosi maalum tangu mwezi Machi mwaka huu. Kwingineko, mawimbi ya tsunami yamepiga Hawaii kufuatia tetemeko kubwa la ardhi katika pwani ya mashariki ya Urusi. Watu wamehamishiwa katika maeneo salama katika eneo lote linalopakana na bahari ya Pasifiki kuanzia Japan hadi Peru. Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 8.8 katika kipimo cha Richter lilitokea nje ya rasi ya Kamchatka mashariki mwa Urusi, limesababisha mawimbi ya tsunami hadi mita 5 na kusababisha kutolewa amri ya watu kuondoka katika makazi yao huko Hawaii na kote katika eneo la Pasifiki. Wakazi na wageni walijikuta wamenasa kwenye usafiri wakati walipojaribu kuondoka katika bandari ya Ala Wai, Waikiki, Oahu huko Hawaii. Mawimbi ya kwanza ya tsunami yamepiga katika jimbo la Marekani la Hawaii baada ya tahadhari kutolewa. Bandari zimefungwa shughuli zake huku wakazi wakitakiwa kuhamia maeneo salama ya nyanda za juu. Gavana wa Hawaii Josh Green amesema watu hawatakiwi kuonekana katika eneo la pwani wala kuhatarisha maisha yao kwa lengo la kuona tu jinsi tsunami inavyoonekana kama ilivyoshuhudiwa katika miaka ya nyuma. Gavana Green baadaye alisema hakukuwa na dalili za mawimbi Hawaii baada ya kuanza maandalizi kwa ajili ya kukabiliana na athari za tsunami.
And I'm going to reduce that 50 days that I gave him to a lesser number because I think I already know the answer, what's going to happen.
Na hatimaye Rais wa Marekani Donald Trump ametoa wito wa utoaji msaada zaidi wa chakula huko Gaza, akitahadharisha kuwa watoto wanakufa njaa na akaahidi kulishughulikia swala hilo. Trump ametoa kauli hiyo jana jioni akiwa kwenye ndege inayombeba rais wa Marekani ya Air Force One alipokuwa safarini akitokea Scotland, na akisisitiza kuwa mtu asiye na huruma au mwendawazimu ndiye asiyeweza kuguswa na madhira ya watoto wa Gaza.
Stole people that worked for me. I said, "Don't ever do that again." He did it again. And I threw him out of the place.
Hayo yanajiri wakati ambapo Ujerumani na nchi kadhaa za Umoja wa Ulaya
Zimezuia pendekezo la kuiwekea Israeli vikwazo kutokana na kuhusika kwake na hali mbaya ya kibinadamu inayoendelea kushuhudiwa katika ukanda wa Gaza. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Na mtazamaji, na sasa ni wasaa wa kuelekea viwanjani na kutazama habari za michezo na burudani, ambapo punde tutaungana na mwanamichezo wetu wa siku ya leo Lai Saidi kutujuza yaliyojiri huko kwenye michezo.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea.
Na kuendelea.
Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la
Ina
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
4. Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
unakaribishwa
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
No. No. L E Tu.
Msimu wa 88 2025 umewasili, msimu pekee unaowakutanisha wakulima, wafugaji, wajasiriamali na wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi kuonesha, kutangaza na kuuza bidhaa zao kwa maelfu ya watu katika viwanja vya 88 Nzuguni, Dodoma.
E Ma. Ji. Tu.
Sky TV inatambua nafasi yako katika maendeleo ya uchumi wa taifa, na kwa heshima hiyo tunakukaribisha mkulima, mfugaji, mjasiriamali, mfanyabiashara kutangaza nasi kwa bei ya punguzo maalum kwa msimu huu, ikijumuisha matangazo ya moja kwa moja, yaani live au mubashara kutoka viwanja vya 88 Nzuguni.
I.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36.
Ba.
Nyote mnakaribishwa.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu katika habari za michezo pamoja na burudani. Naitwa Lai Saidi. Tukianzia hapa nyumbani, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam imeandaa mabasi maalum 500 kwa ajili ya mashabiki wa timu ya taifa kwenye kuelekea ufunguzi wa mashindano ya CHAN. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, kila wilaya imetengewa magari 100 ya kupeleka mashabiki uwanjani siku hiyo ya ufunguzi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo itakuwa ni Agosti 2 mwaka huu.
Mkoa wa Dar es Salaam, mnakumbuka kwamba umekuwa ni mwenyeji wa mashindano makubwa sana ya CHAN na ambayo tarehe 2 mwezi wa 8 2025 yatazinduliwa rasmi hapa Dar es Salaam pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Mnakumbuka kwamba CHAN ni maandalizi makubwa kuelekea kwenye AFCON. Na mnakumbuka kwamba taifa la Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamewekeza fedha nyingi sana kujiunga kwenye CHAN, lakini wamewekeza fedha nyingi sana kujiunga pia kwenye AFCON.
Mashindano haya yatakayoanza tarehe 2 ya mwezi wa 8 2025 yanadhihirisha kwamba Tanzania sasa tumekwisha kuwa kiasi cha kutosha kuweza kukaribisha wageni wa kimataifa, wageni kutoka Afrika, wageni kutoka Afrika Mashariki na wageni kutoka pande zote za ulimwengu. Nitoe rai kwa Watanzania wote na wana Dar es Salaam wote kwamba tarehe 2 kuanzia saa 2 usiku pale Benjamin Mkapa mchezo utaanza, na niwaombe wote tuweze kufika mapema, ikiwezekana kuanzia saa 10, saa 9 tuweze kuujaza uwanja. Mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na Wizara ya Michezo tumeandaa mabasi 100 100 kila wilaya, ambako yatasaidia kupakia mashabiki wa Tanzania watakaoishangilia timu yetu itakapokuwa inafungua dimba la mashindano haya makubwa ya CHAN. Lakini pamoja na hayo, tumeandaa utaratibu maalum kupitia ofisi ya biashara ya mkoa kwamba wafanyabiashara wote wadogo wadogo na hata wale wakubwa watakuwa na maonesho yao ya kibiashara katika maeneo kuzunguka uwanja wa Benjamin Mkapa.
Uongozi wa klabu ya Pamba Jiji kupitia mwenyekiti wake Biku Kotecha umemtangaza kocha Francis Baraza kuwa kocha mkuu wa timu ya Pamba Jiji, akichukua nafasi ya aliyekuwa kocha wa timu hiyo Fred Felix Minziro. Kocha Baraza atasaidiwa na kocha msaidizi Felix Temu, kocha wa makipa John Wawa akisaidiwa na Shaban Kado, huku kocha wa viungo akiendelea kusalia George Aaron, huku kocha Minziro akiondoka na msaidizi wake kocha Matias Wandiba. Mara baada ya kutangazwa kukiongoza kikosi cha Pamba Jiji katika kuelekea msimu ujao, Francis Baraza aliweza kuzungumzia mipango kuhusiana na klabu hiyo.
So nimeifuatilia Pamba ni timu nzuri. Pamba ikiwa kama tutajaribu sisi, narudia tena kusema lazima tushikane sisi mwanzo, maanake najua ligi ya Tanzania kuna upinzani huku na huku, na kuwa kuna wengine wako hapa lakini roho yao ni Yanga, kuna wengine wako hapa roho yao ni Simba. So lazima tushikane mwanzo, tujue mwanzo timu yetu ile ambayo ya kwanza ni Pamba, kwanza Pamba, ya pili hiyo ingine inakuja baadaye. So tukiwa tutaweza kuweka mapema, maanake bila Pamba hapa kuwa hapa ile Simba ama Yanga itakuja kweli urongo? Na tumekwenda hapa miaka mingi tumekaa bila kuona timu. Miaka ngapi?
Zaidi ya 20.
Zaidi ya 20. Unaona hamna timu hapa. So tunapiga siasa zetu, si tujaribu. Pamba ni timu ambapo naweza sema na ule uwezo ambao tu upo katika Pamba. Mimi najua tu Pamba ni timu ambayo inaweza maliza katika tano bora.
Ni kazi yake yeye na mimi. Hatutamuingilia kwenye upangaji wa timu, kwenye mambo ya benchi la ufundi, kwa sababu ndio mtaalamu, sisi wataalamu. Nikuhakikishie mwalimu kwenye hilo. Fanya kazi yako, jiamini, na sisi tuko pamoja na wewe. Si sawa sawa sisi wote tukaingilia. Kwa msimamo wetu sisi wote, mlezi wetu, bodi na sisi wote ni kwamba tukishapata mwalimu ndio taaluma yake, anatakiwa afanye kazi, lakini tunahitaji matokeo, tufanye vizuri na Pamba ipande juu. Na unafahamu kabisa mwalimu, tumetoka nayo baada ya miaka 23 kutoka champion tukaipandisha ligi kuu, tumeingia ligi kuu, tumebaki ligi kuu, hatukwenda playoff wala kushuka. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia. Maombi yangu kwako na kumwomba Mwenyezi Mungu ni kwamba atupeleke juu zaidi ili na sisi tukashindane kupata goli la mama. Ni nzuri sana jamani. Fika hakuna sisi tunalipata, tunapata na ndege kama wenzetu wanavyoenda wale wakubwa.
Na mtazamaji, acha tusubiri kuweza kuona kama Francis Baraza ataifikisha Pamba Jiji katika anga ambazo wao wanatarajia, na hii ni kutokana na msimu 2021 2021 aliweza kuisaidia Biashara United kushiriki michuano ya CAF Confederation Cup. Sasa tukielekea kwingineko ni kuhusiana na klabu ya Yanga imetangaza kuachana na aliyekuwa kiungo mkabaji Khalid Aucho ambaye ni raia wa Uganda baada ya mkataba wa kiungo huyo wa zamani wa Tusker FC, Gor Mahia ya pale nchini Kenya, Baroka FC ya Afrika Kusini kufikia ukomo. Khalid Aucho ambaye pia amewahi kuvichezea vilabu vya Red Star Belgrade ya pale nchini Serbia, East Bengal ya Churchill Brothers zote kutokea ligi kuu India, alijiunga na Yanga mnamo Agasti 2021 na kuiongoza Yanga Sport Club kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara 4 mfululizo.
Na tuelekee kimataifa ambapo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Colombia aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Liverpool Luis Diaz amejiunga rasmi na mabingwa wa Ujerumani Bundesliga ambao ni Bayern Munich kwa mkataba wa miaka 4 hadi mwaka 2029. Diaz mwenye umri wa miaka 28 msimu uliopita alifunga mabao 13 na kutoa pasi 5 za magoli katika michezo 36 aliyocheza ya ligi kuu soka nchini Uingereza akiwa na kikosi cha Liverpool. Lucho alijiunga na Liverpool Januari mwaka 2022 akitokea FC Porto na kusaini mkataba wa miaka 5 kuitumikia klabu hiyo. Tuelekee katika mchezo wa mpira wa kikapu ambapo wachezaji wa timu ya Washington Mystics inayoshiriki ligi ya mpira wa kikapu upande wa wanawake nchini Marekani WNBA, Sonia Citron ambaye ana umri wa miaka 22 pamoja na Kiki Iriafeni wameweka rekodi mpya kwenye timu hiyo ya kuwa wachezaji ambao ndio mara yao ya kwanza kushiriki ligi hiyo msimu huu na kufunga alama zaidi ya 20 kwenye mchezo mmoja. Wachezaji hao walioweka rekodi hiyo kwenye mchezo uliopigwa usiku wa kuamkia leo ambapo Washington Mystics alipata ushindi wa vikapu 103-86 dhidi ya Chicago Sky. Sonia Citron akifunga alama 28 huku Kiki Iriafeni akifunga alama 22 na kukwapua mipira minne iliyoshindwa kuingia kwenye lango. Ikumbukwe Sonia Citron ndo mwanamke wa kwanza kushiriki ligi hiyo na alijiunga na Washington Mystics kwa mkataba wa miaka 4, lakini pia Kiki Iriafeni aliingia makubaliano ya mkataba wa miaka 3 ndani ya klabu hiyo. Tuelekee katika burudani. Virginia Paul anakuja na taarifa zaidi.
Naam, kwa upande wa burudani nipo hapa nchini nataka kuhakikisha kwamba unapata zile info na ya story kibao za entertainment kwa lengo la kujua kwamba ni kitu gani ambacho kimejiri kwa upande wa entertainment. Lakini moja kati ya story ambayo tupo nayo siku ya leo ni kuhusiana na msanii kutoka pale WCB ambaye anakuja kwa jina la Official Zuchu. Kupitia sasa story yake ameweka wazi au amefichua kwamba ngoma yake ya Singeli ambayo alikuwa ameandaa na moja kati ya maproducer wakali sana hapa nchini ya Singeli bana, ni moja kati ya idea ambayo pia msanii kutoka nchini Nigeria ambaye anakuja kwa jina la Rema, ngoma yake ya Klebu inafanana na midundo au na namna ambavyo Zuchu alikuwa ameandaa ngoma yake na moja kati ya maproducer kutoka hapa nchini Tanzania. Bana Zuchu alisema kwamba hali hiyo imethibitisha kwamba Tanzania ina vipaji vingi na watu wana mawazo ya kuwaza mbali kuhusiana na game ya muziki kwa sasa hivi hapa nchini Tanzania. Ngoma hii hapa ya kwake Rema inaitwa Kalebu, natamani ukaisikiliza baadaye tukirudi niambie kwamba ni kweli Zuchu aliongea kwamba Tanzania kuna vipaji au ni namna gani vipi, kuna namna, kuna vitu ambavyo vinafanyika kwa undani zaidi.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya burudani inatufikisha mwisho wa habari za michezo pamoja na burudani. Ni kutakia usiku mwema kwake Fredi Cheti aweze kukamilisha ulimwengu wa habari.
Habari za michezo na burudani.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika. Msimu wa 88 2025 umewasili, msimu pekee unaowakutanisha wakulima, wafugaji, wajasiriamali na wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi kuonesha, kutangaza na kuuza bidhaa zao kwa maelfu ya watu katika viwanja vya 88 Nzuguni, Dodoma. Sky TV inatambua nafasi yako katika maendeleo ya uchumi wa taifa, na kwa heshima hiyo tunakukaribisha mkulima, mfugaji, mjasiriamali, mfanyabiashara kutangaza nasi kwa bei ya punguzo maalum kwa msimu huu, ikijumuisha matangazo ya moja kwa moja, yaani live au mubashara kutoka viwanja vya 88 Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Nyote mnakaribishwa.
Na mtazamaji, na sasa tunaelekea sandukuni na anayelifungua ni Mindi Joseph.
Katika sanduku lao mtazamaji, tunafungua siku ya kimataifa ya urafiki. Kama haujasalimiana na rafiki yako hadi sasa, nakwambia tu kwamba mpigie simu na mpe hai, kwani leo ni siku muhimu sana ya kimataifa ya urafiki ambayo ilianzishwa ili kukuza urafiki kama njia ya kuimarisha amani, mshikamano wa kijamii na maelewano kati ya watu wa mataifa tofauti. Asili ya wazo la kusherehekea urafiki lilianza mwanzoni mwa karne ya 20. Mnamo mwaka 1958 kikundi cha marafiki huko Paraguay kilianzisha harakati za urafiki duniani, harakati za kuhimiza urafiki kama nguzo ya amani ya kudumu. Tangu wakati huo pia ni kwamba baadhi ya nchi za Amerika Kusini zilianza kuadhimisha tarehe 30 Julai kama siku ya urafiki. Mwaka 2011 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio la kutangaza rasmi kuwa kila ifikapo Julai 30 ni siku ya kimataifa ya urafiki. Azimio hili lilihamasisha nchi wanachama, mashirika ya kiraia, shule na jamii kwa ujumla kukuza maadili ya urafiki miongoni mwa watu wa jinsia, rangi, kabila na dini tofauti na kuendeleza utamaduni wa amani, lakini pia kuwahimiza vijana na watoto kuwa sehemu ya kujenga dunia yenye mshikamano zaidi. Pengine unaweza ukawa unajiuliza kwa nini urafiki. Umoja wa Mataifa ulitambua kwamba changamoto za dunia kama migogoro, ubaguzi, umaskini na kutokuelewana zinaweza kupunguzwa kupitia uhusiano mzuri wa kibinadamu unaojengwa juu ya misingi ya urafiki wa kweli. Na kwa kifupi tu ni kwamba ilianzishwa rasmi na Umoja wa Mataifa mwaka 2011. Asili yake ilianzia Paraguay mwaka 1958 na inaadhimishwa tarehe 30 Julai ya kila mwaka duniani kote. Mtazamaji, katika sanduku mimi nahitimisha kwa namna hiyo. Mimi ni Mili Josefu.
Na kabla ya kuhitimisha ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, tupate kutazama utabiri wa hali ya hewa kutoka kwa Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini TMA.
Ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Na kwa kwanza tuangalie hali ya baridi kwa siku ya leo, ambapo tunatarajia maeneo mengi ya nchi kuendelea kuwa na hali ya baridi. Na maeneo nyanda juu kusini magharibi yatarajiwa kuwa na hali ya baridi zaidi ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi. Kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 7 katika maeneo ya mkoa wa Njombe, ikifuatiwa na nyuzi joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya. Na mifumo ya pepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, hususan katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini, maeneo ya ziwa Victoria, Tanganyika, ziwa Rukwa pamoja na ziwa Nyasa. Kwa maeneo ya pwani yetu ya kusini ya bahari ya Hindi, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Na mamlaka ya hewa inaendelea kutoa angalizo la vipindi fupi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa, hususan katika maeneo ya pwani yetu ya kusini. Pia mamlaka ya hewa inatoa angalizo la vipindi fupi vya mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 hususan katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini ya bahari ya Hindi. Hivyo ni vema kwa wananchi na watumiaji wa bahari kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa siku ya kesho, matarajio ni kwamba maeneo machache yale ya mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mkoa wa Dodoma pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya mkoa wa Mwanza tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Mbeya tunatarajia kiwango cha chini cha joto kwa nyuzi joto 8. Ilhali katika mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mkoa wa Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Na mtazamaji, na huo ndio mwisho wa ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV kwa siku ya leo. Kwa habari zetu zaidi, tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X, bila kusahau YouTube channel yetu kwa jina la Sky International TV. Kwa niaba ya wote Walioshiriki kuandaa Ulimwengu wa Habari kwa siku ya leo. Jina langu ni Fredi Cheti, nikutakie wakati mwema.